Basi aliniambia nakupa milioni 10 ukawape. Na kweli nilipewa milioni 10 na Mama Samia na nikaja nikawapa hawa vijana. Ninayasema hayo kwa sababu gani? Kuwa Mama Samia anatupenda. Na sisi tunachotakiwa kumlipa, kwanza, imani uzaa imani. Kama yeye anaonyesha imani kwetu, na sisi ni lazima tuonyeshe imani kwake. Na tuonyeshe imani kwake kwa kufanyaje? Kwanza, huu ni mwaka 2024. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Fadhila za kwanza tunatakiwa tuanze kumuonyeshea hapo. Tuchague viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika serikali zote za mitaa. Hiyo ni wajibu na ni ombi. Kitu cha pili, 25 tunaingia kwenye uchaguzi. Naamini itakuwa ni vizuri kama mneki namba 1 ametoka kwenye kata hii, alafu hii kata iende upinzani, itakuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo tunachokiomba 25, sisi kama waneki tulishamaliza kuwa mgombea tunaye mmoja na tunatoa fomu moja kwa ambao ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kiseke, kwanza katibu samani, najua huu ni kikao chako, lakini mimi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama Yohana na kutengenezea mapito tu, na mimi tutaongea, tutaenda vizuri. Kwa hiyo 25 tujitokeze kwa wingi kumchagua Mama Suluhu Hassan, na tusishie hapo, tutangaze mambo mengi anayoyafanya. Mambo mengi anayofanya. Nafikiri katibu wa mbunge ameongea mambo mengi tu hapa ambayo Mama Samia ameyafanya kupitia kwa mbunge wetu. Ameyasema amejenga mashule, hospitali na barabara hizi tunazoziona. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimetolewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni lazima tumshindishe kwa kishindo. Katibu, naamini katika risala kuna kijana ameongea, kapiga magoti, kakutaja wewe na kanitaja na mimi.
Taarifa fupi ya kikundi cha bodaboda kwa ndugu Comrade Fakii Rafael Lulandala, Mneki, katibu mkuu wa UVCCM Taifa. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote, kikundi chetu cha bodaboda Nzenze kata ya Kiseke tunapenda kutumia nafasi hii kupongeza wewe Comrade Fakii Rafael Lulandala Mneki kwa kuaminiwa na kamati kuu ya halmashauri kuu kuteuliwa na kuwa dhamana ya kuiongoza jumuiya ya vijana CCM kama katibu mkuu wa UVCCM Tanzania. Tunasema hongera sana. Aidha, tunakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuzunguka nchi nzima kuhakikisha unaimarisha jumuiya hii na kuona namna utekelezaji wa ilani ya CCM inavyotekelezwa kikamilifu. Hakika tunajivunia uwepo wako. Mwenyezi Mungu akubariki, kazi ya mkono yako iendelee kuwa nawe. Umeonyesha mapema sana kuwa wewe ni miongoni mwa makatibu bora kabisa wa UVCCM Tanzania. Mwisho, ila sio kwa umuhimu, tunakukaribisha sana wilayani kwetu Ilemela na kuja kuzungumza na vijana wana CCM wa wilaya hii. Tunasema karibu sana. Dira ni kuwa na mradi imara chenye kusafirisha abiria kwa weledi na kuona kila mwanakikundi anaondokana na hali ya umaskini na kuwa na kipato cha uhakika kinachomwezesha kuishi na kuendesha maisha yake mazuri. Dhima, kikundi kilianzishwa kwa lengo la kuwaunganisha vijana, vile vile kukopeshana na kusaidiana mambo muhimu ya kijamii na kutoa huduma salama ya usafirishaji kwa kutumia usafiri wetu.
Wa pikipiki za matairi mawili, kuwawezesha wanakikundi kuongeza kipato na kupunguza umaskini. Umuhimu, madhumuni ya kikundi hiki: kuwajenga uwezo wanakikundi kwa kuhakikisha wanapata mafunzo ya udereva na kupata leseni, kuwajengea uwezo na kujiajiri wenyewe ili kujitegemea kiuchumi, kuwa na mfuko wa kikundi kwa ajili ya huduma za kijamii kwa wanakikundi, hasa wakati wa misiba, ajali, ugonjwa na shughuli zingine za kijamii, kusaidiana katika matatizo mbalimbali yatakayomkuta mwanakikundi, hasa ajali, kuugua na kadhalika, kuhakikisha wanakikundi anafuata sheria na kanuni za barabarani zilizowekwa na mamlaka za kiserikali. Wanakikundi kubuni miradi na mbinu mbalimbali za kuinua kikundi katika kipato chake, kuanza na kuhifadhi mazingira katika maeneo ya kazi na sehemu nyingine, kupata mikopo toka taasisi mbalimbali za kiserikali hata zisizo za kiserikali kwa lengo la kuinua na kuwezesha wanakikundi, ambapo lengo ni kila mwanakikundi kumiliki pikipiki yake. Ombi, ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa tuliyopata kama kikundi cha bodaboda tunakuunga mkono kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Tunakuomba ututafutie wafadhili watakao kuwa tayari kutukopesha pikipiki na kuanza kulipia kidogo kidogo, ili lengo letu la kila mwana kikundi kumiliki pikipiki yake litimie. Sisi tunaamini uwezo wa jambo hili kwako linawezekana, hivyo tunaomba msaada wako. Aidha, tunaomba utaratibu wa mikopo kwa vijana kwenye halmashauri zetu itolewe mapema ili tuweze kuomba mikopo kwenye manispaa yetu na kuanza mfuko wetu wa kikundi. Changamoto, mgeni rasmi, changamoto kubwa inayotusumbua hapa ni kupungua kwa kasi mfuko wetu wa fedha za kusaidia wakati mmoja wetu anapokumbwa na matatizo kama ya misiba, ajali na kadhalika, hali inayotufanya kushindwa kuwasaidia wenzetu. Mgeni rasmi, kwa hili la changamoto naweza nikakupigia magoti ili uweze kutusaidia, na bahati nzuri una mkuu wetu MNEC ambaye tunayemfahamu anakaa kata yetu ya Ilemela. Tunaomba uweze kutusaidia, hili linatuijia sana, tunakosa chochote ambacho cha kuweza kutusaidia. Lakini pia mimi ndio katibu wa vijana kata hii ambaye wewe mwenyewe ni kijana wako, lakini pia ndio katibu bodaboda wa hiki kituo. Tunakuomba mgeni rasmi, kwa machozi yote haya uweze kusaidia kwa chochote, maana imekuwa ni shida kubwa, na hii bodaboda imenisababisha nikawa katibu wa kata katika Chama cha Mapinduzi UVCCM, kulingana kwamba wananikubali sana.
Na mimi kantaja kuwa kama we mimi kaka yake, niko hapa, mkazi wa hapa, na wanataka wao ni madereva bodaboda. Kwa hiyo mimi kwa mapenzi mema kabisa, mimi nawapa pikipiki moja. Hapana, pikipiki. Simama, simama. Nitawapa pikipiki moja. Kuna dereva wangu yuko pale, sijui kuna gari yangu iko pale, kama naomba dereva na hebu mwambie dereva alete 2,200,000. Najua pikipiki ndio zinayo. Sasa simama, simama, usipige magoti. Kwa hiyo mimi hiyo nawapa ni kama mtaji ambapo mnaweza mkamtafuta mtu mmoja. Unajua sisi Wasukuma silaha zetu kubwa ni ng'ombe. Tunashindana kwa ng'ombe, pamba na dhahabu na almasi. Kwa hiyo kuna biashara moja inasema kopa ng'ombe ulipe ng'ombe. Hiyo pikipiki moja tunaamini kabisa kuwa baada ya miaka 4 5 mnyie mnaweza kupanga shilingi 3,000 kila mtu, mna pikipiki moja mnakusanya, baada ya mwaka mmoja miwili mnaweza mkawa na pikipiki hata 5. Mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, Nafikiri sijui nikabidhi mimi au nikukabidhi wewe. Walikuwa katika ile ombi letu.
Au umeshajibiwa? Umemwomba katibu mkuu na MNEC. Ndio hivi. Kwa hiyo tunatoa pikipiki moja. Pikipiki moja. Haya. Kwa hiyo hii pikipiki imekabidhiwa kwake na msafara wa katibu mkuu CCM. Sawa eh? Huyu amekuja kwa sababu yangu au vipi? Ndio hivyo, mzigo huo. Makofi.
Huo mtaji nafikiri nimeshawapa, naamini iko sawa sawa. Kama nilivyosema, mimi ni mkazi wa Ilemela. Tuna ndugu yetu hapa. Unajua tuna watendaji hawa wa chini kabisa. Unajua hata upendo unatakiwa uanziwe chini. Kuna katibu wetu ni mgonjwa sana, ameshalazwa kwa muda mrefu, anaitwa Dada Rea, nafikiri katibu namjua. Mpaka sasa hivi tunavyoongea yuko hospitalini. Ni katibu kutoka kata ya Nyakato, ni dada mmoja. Katibu, nilikuwa ninaomba kama ikikupendeza, hata tukipata nafasi ya dakika 5 kupita tu pale na kumjulia hali, naamini tutajenga imani kwake na hata kwa hawa watendaji wa chini, kwa sababu hawa watendaji wa chini ndio wanaokaa na kula za Mama Samia na ndio wanaoweza kuzitafuta. Sisi ambao tuko juu tunakutana na watu ambao tayari ni wana CCM wengine, lakini hawa wa chini naamini kwanza tukifanya hata kalambe kidogo, badala ya kwenda kumsalimia tu, nafikiri inaweza ikapendeza. Katibu mkuu, sijui nianze mimi kutoka kwa Karambeka kumsaidia dada yetu Lea, nianze, utaongoza wewe? Sawa basi, ukisha utatamka wewe, ili na mimi nataka nije juu yako kidogo, mimi ni mwenyeji wa hapa, halafu baadaye na ikikupendeza basi tufike tukamjulie hali, hata kumsalimia, hata kama tukiingia watu wawili tungeweza kwenda kumpa pale pale, lakini kwa sababu tutakuwa hatuwezi kuingia watu wote, tukitengeneza kamchango hapa kakapatikana tukampelekea, naamini hata yeye, na kama leo angekuwa si yuko maututi, naamini tungekuwa naye hapa. Kwa hiyo tendo la sisi kumfikia, naamini tutamfariji sana. Naamini kama kulikuwa ni ugonjwa wa asilimia labda 70, utashuka utafika hata 40 kwa lile tendo la sisi kufika. Kwa kuwa umekubali, na mimi hiki si kikao changu, mimi nimeongea, nimechukua muda, nimekula muda wako kwa sababu ya uwenyeji, ndio kata yangu ninayokaa. Kwa yote ninasema asanteni sana.